Sogea kidogo. Naomba kidogo kidogo. Pita. Eti nataka niseme sorry.
Na pita.
Roja, sogea kwa hivi kidogo. Umeweka na PTV Bobo.
Kidogo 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 nyuma kidogo kidogo. Rudi nyuma kidogo. Nyuma kidogo, sogea sana. Wakia mna mimi nyuma. Yaani umesogea sana ya.
Sasa unavyonishi.
Ya usijali.
Okay, leo ni Washamba Night na ni miongoni mwa wasanii ambao kwa Konde Gang. Umevaa kishamba, una ndala, una pensi, una manati. Manati yako leo inaenda kuhusika nini usiku huu wa leo?
Nafikiri watu wanajua nini maana ya ushamba. Mshamba ni mtu ambaye huaga mara nyingi apendezi, anavaga vitu sometimes hata ukimwambia twende kwenye event yuko na hicho hicho kitu ambacho ameamka nacho, labda ameenda nacho kazini, labda alikuwa analima miogo ama anafanya nini, ndo hicho hicho anaondoka nacho. Kwa hiyo mimi manati yangu inaonyesha kama vile ni mtu ambaye nimetoka kufanya kazi ambayo inahusiana na manati.
Okay.
Yeah.
Leo pia ni usiku ambao Harmonize, I mean, Harmonize yupo hatari. Okay, leo ni usiku ambao Harmonize anaenda kuachia ngoma yake ya Ushamba, lakini ni takriban kama miezi miwili nyinyi mmetambulishwa Konde Gang. Hakuna ngoma yoyote ambayo mmeachia. Nini hasa mpaka sasa hivi mashabiki zako wategemee? Muda mrefu kidogo.
Mashabiki wategemee mambo mazuri makubwa kwa sababu muda wote ambao tuko kimya ni muda ambao tunautumia kufanya kazi na kuandaa vitu ambavyo vingi ni vizuri. So nafikiri as soon as possible, yani siku sio nyingi wataona vitu ambavyo tulivyokuwa tunaviandaa, tunaandalia.
Ibra wakati anatambulishwa hapa aliachia EP ambayo inaitwa Steps. Country Boy pia ameachia EP inaitwa Father. Je, na wewe pia unakuja na EP yako?
Nafikiri hilo management kama management litakuja kuongelea vizuri zaidi itakapofikia time, lakini watu waandae kupokea vitu vizuri zaidi kutoka kwa
Ila meneja yako yuko hapa, anaweza akasaidia kwa hili.
Management kuu watapotoa uamuzi, basi swali litafanyika na kazi mtaziona vizuri. Kwa washabiki wapenzi, kaeni tayari, Killy anakuja, sio na wasiwasi.
Okay, mashabiki wamekaa muda mrefu wanaendelea kuimba nyimbo ambazo walikotoka alikuwa akiziimba. Hata kwenye shows tumeshuhudia show mbalimbali wanapata nafasi, lakini hata vionjo vya ngoma zao ambazo mpaka sasa hivi maybe wanaziandika bado watu wanapata ukakasi wao kutoka kule kuja hapa kidogo, kama bado bado.
Kila kitu kinakuwa kipo tayari, sema uongozi tu ndio ukiamua sasa
Mnatarajia lini? Maana mwaka unakaribia kuisha.
inatosha, nakuja wasanii wengine.
Okay, inatosha.
Yes.
Ushamba kutoka Mwanza ama ni Ushamba Night usiku wa leo?
Ni kwa ajili ya Ushamba Night na ni siku ambayo sisi tunaamini kabisa kuna kitu kizuri ambacho tunawaletea washabiki wetu na tunaamini kwamba Watanzania watakipokea vizuri na dunia nzima. It's going to be a very good song na it's a club banger. Ni ngoma ambayo ikipigwa hakuna mtu atakaa, hiyo nawahakikishia. Kwa hiyo mjiandae kwa ajili ya kupokea mziki mzuri, na siku zote sisi Konde Gang we believe in good music, na tunaamini kwamba washabiki wetu wanatarajia mazuri kutoka kwetu. Kwa hiyo we keep it busy na tuna mind business zetu, na tunapenda sana jinsi ambavyo Watanzania wanatupokea na washabiki wetu kwa ujumla. Tunachukua nafasi hii kuwashukuru hasa waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla kuendelea kutusupport. Thank you.
Maandalizi kama amekuwa makubwa sana, afu tunajiuliza kuna wasanii ambao mshawasaini, mmewatangaza tayari, wao hawajatoa project hata moja. Tunafahamu Harmonize na ngoma nyingi. Kwa nini mmewekeza nguvu nyingi kwa Harmonize na sio wasanii wapya ambao mmewasaini tayari?
Naamini kwamba kila kitu kina wakati wake. Itakapotokea wakati sahihi kwa kila mmoja, inshallah itafanikiwa. Asante.
Mashabiki, wakati sahihi ni upi? Labda
Sijakusikia swali lako.
nasema wana mashabiki wengi sana kutoka kwa walikotoka. Wakati sahihi ni upi na ni lini?
Utafika, hatuwezi kuongea siri za ofisi, lakini muda ukifika utaona mambo yanatokea.
Wakati
Bro Jembe, hii Ushamba Night, I mean, hii nyimbo ambayo inakuachiwa this night inakuwa ni ina include video au ni audio peke yake?
Utaiona.
Utaiona.
Yes.
Okay, mwaka huu Harmonize ameachia album ya Afro East na alisema kwamba mwaka hauishi anaachia album nyingine. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2020, ni kama bado miezi miwili tumalize mwaka. Bado kuna plani ya kuachia album ya pili kwa mwaka huu?
Hilo sitaki kulisemea, lakini nadhani hii ngoma inafunga mwaka. This bang is as good as the entire album.
Yenyewe inajitosheleza, ni kama album nzima. Kwa hiyo tuenjoy huko tukifunga mwaka.
Promotion za Konde Worldwide mnakuwa mkiwa mna fundraising katika nyimbo.
Tunaitwa Konde Music Worldwide.
Okay, sawa, sorry.
Yes.
Okay, naonyesha kwamba promo zenu zinakuwa kubwa sana in high package. Hii creativity na nini kuanzia mwanzo wakati inareleasiwa ile Afro East album na hii Ushamba. Hivi nakuaje hapo?
Sisi tunaamini kwamba ni uwezo wa Mungu. Sisi kama binadamu hatuwezi kufanya kitu bila uwezo wa Mungu. Kwa hiyo sisi tunaamini ni baraka za Mungu, tunamshukuru Mungu, lakini vile vile tunashukuru Konde Gang nzima, timu nzima ambayo inamzunguka Harmonize, lakini na Harmonize mwenyewe kama msanii ni msanii ambaye anajituma na yuko creative, ndio inaleta mafanikio.
Okay.
Ukiangalia pia kwenye Afro East, Harmonize hajamaliza kuachia baadhi ya video. Imekuwaje tunaachia project ya nyimbo nyingine wakati kule hatujamaliza?
Hiyo tutaizungumzia siku nyingine.
Haya jamani, tunashukuru sana.
Ushamba fulani hivi akishua.
Thank you so much. Umeona eh?
Yeah.
Asante sana.
Ni zaidi ya old fashion. Imekuwaje tena siku ya washamba then na umetoka kitu tofauti sana? Unazungumziaje muonekano wako wa leo?
I think this ndio maana halisi ya ushamba. Ndio maana nimetupia kitu kama hiki yani. Yeah.
Movement hii tunataka tuone vitu vikubwa sana vikitokea. Kikubwa ni watu wanataka wategemee kuona project zikitoka kutoka Konde Music Worldwide, akiachiliwa Cheed na ngoma kadhaa. Kwa nini Harmonize?
Unajua kila kitu au kila sehemu kuna process na kila kitu kinakuwa kiko kwenye mstari. So watu wategemee vitu vizuri kwa wakati, na wakati utafika na vitu wataona ya.
Watu watajiuliza wakati ni lini? Huo wakati ambao tunasema tuusubiri ni lini?
Wakati ni hivi karibuni, sio muda mrefu sana. Yeah.
Na una kitu gani ndani ambacho Watanzania pia natakiwa wakae tayari kwa ajili yako pia?
Yaani kwanza Watanzania wakae tayari kwa ajili yangu, kwa sababu kuna vitu vikubwa sana na vizuri na vya tofauti ambavyo labda kuna mashabiki zangu walikuwa na miss. So that time watakuwa wamepata vitu vizuri na vikubwa sana. Yeah.
Okay, hii moment uliwahi kuipitia kwenye maisha yako ya ushamba?
Da, mzee. Nafikiri haya ni maisha yetu halisi sisi watu wa chini kabisa. Yeah, kwa hiyo nikivaa hivi nakumbuka zamani sana wakati wa utoto kidogo hivyo, yeah.
Lakini si hatujauona mzee wangu, wako juu kuna dread, ulikuwa kuwa ushamba afu na dread.
Kuwa na dread na ushamba bado vina match. Havijapishana sana. Hizi dress code ndio ushamba zaidi yani. Dread unaweza ukawa nazo lakini bado dress code unaonekana mshamba. Yeah.
Wakati inaachiliwa EP ya Country Boy tuliona ukiperform ngoma ambazo umetoka nazo Kings Music. This time around najua kuna stage utaperform. Watu watarajie nini? Kuona ukiperform ngoma za Kings Music kila siku au kuna kitu gani ambacho tofauti leo kitakuwepo?
Kwanza kabisa ngoma ambazo na perform zinakuwa sio za Kings, ni ngoma za kwangu mimi. Unaona, kuna ngoma ambazo tuliwahi kufanya kama kundi za Kings, lakini zile ambazo na